Kwa lugha sanifu na kauli nyepesi ni kwamba Kusah amemkataa Diamond Platnumz hadharani. Tena ameungana na Mwijaku ya kwamba hapa nchini Tanzania wasanii ni wengi wanaofanya vizuri, na yeye mwenyewe pia Kusah analikubali hilo, lakini anakwambia je, amezunguka kote, amefanya kolabo na wasanii mbalimbali na anawajua pia wasanii wengi, lakini amezungumza ubora na utofauti kati ya hao wasanii wengine na Harmonize, huku akiweka wazi kwamba Harmonize ni next level. Yani kwenye swala zima la uandishi anakwambia kabisa kwamba hakuna mtu ambaye kwa sasa anaweza akashindana, ama binafsi kwa upande wake anakwambia kwamba miongoni mwa waandishi bora ambao hakuwahi kukutana nao, lakini amejithibitishia kwa vitendo, na ndio maana ukiangalia kwenye collab ambayo wameweza kuifanya na Harmonize, of course ngoma ni kali, lakini nakwambia kwamba mastermind wa idea na hata zile verse mbalimbali Harmonize yeye alisimama kwenye pati kubwa sana. Sasa nafikiri Kusah anachokosea ni kuweka upande mmoja bayana, kwa sababu amefanya kolabo na Harmonize, ndio maana anazungumza kwamba Harmonize ni bora sana kwenye uandishi. Lakini ingekuwa kwamba Kusah amepewa kolabo na Diamond na akashirikishwa na akafanya vizuri, ninaamini kwamba Kusah lazima pia angemsifia Diamond. Kwa hiyo kwa sasa Kusah ameweka ukuta na kumuona kwamba Diamond sio mwandishi mzuri kwa kuwa hajafanya naye kazi, na kama unavyojua kwamba Kusah yani kafanya kazi na Harmonize, usitegemee kumuona Kusah anamtetea labda Diamond ama pia anamsifia Diamond, kwa kuwa kwa sasa imeshajulikana kwamba Diamond na Harmonize ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo ikijulikana kwamba mfano unafanya kazi na Alikiba alafu kaanza kumsifia Diamond, ni vitu viwili tofauti, na ndio maana pia Kusah ni kama amebalance mzani kwamba ameshajua kwamba yeye akimsifia Harmonize ni kwa sababu pia tayari ameshafanya ngoma. Kwa hiyo kuna uwezekano pia hata ikitokea kwamba Kusah amedrop kwenye game alafu akahitaji pia kusimamishwa, lazima pia anaweza kumtumia msanii huyo huyo Harmonize kwenye next collaboration. Lakini kweli ni kwamba binafsi kwenye issue ya uandishi, jamani mashabiki mtazungumza nyinyi, yani nisitolee ufafanuzi kwa kuwa nisije nikaonekana kama labda napendelea upande fulani. Yani hapa tukimweka Jux, tukamweka Alikiba, tukamweka Harmonize, tukamweka pia Rayvanny, bila kumsahau Mbosso Khan na Marioo. Sasa huu ni mjadala mwingine ambao ninauibua na ningependa pia tumalize kwenye upande wa comment. Yani hapo sihitaji unafiki ama tuzungumze kwa sababu labda pengine kuna upendeleo fulani. Mbosso jamani, kwa uandishi wa Mbosso, mnavyomjua Mbosso, yani fuatilia ngoma zake alafu utasema pia muangalie Marioo Toto Badi, pia fuatilia uandishi wa Marioo alafu utaniambia. Lakini pia mtu mwingine Jux, angalia uandishi wa Jux, fuatilia nyimbo zake kwa makini, nenda kwa Diamond, nenda kwa Alikiba, lakini malizia na Harmonize, alafu weka toto hapa hawa wasanii ambao nimekutajia, alafu hakikisha yani kabla haujajibu basi ningependa unijibu, lakini kwa takwimu ambayo unaifahamu, lakini pia uwe na fakti ya kwako. Kama ni Mbosso utaniambia kwa nini Mbosso, yani kama ni issue kuanzia melody, vionjo, utasema kwamba kwa nini umeona kwamba kwenye uandishi yani Mbosso ni mkali kushinda wote. Lakini hiyo list ndio ambayo nimekuwekea, ambayo kuna Mbosso, kuna Marioo, kuna Jux, kuna Alikiba, kuna Harmonize, lakini pia Diamond, bila kumsahau pia Rayvanny, Vanny Boy. So cha msingi nafikiri pia nikupe airtime mtu wangu wa nguvu kudondosha comment yako kuniambia kwamba nani ni mkali kwenye uandishi. Achana na Kusah ambaye kapata kolabo ndio maana anaanza kumsifia Harmonize. Yani zungumza kwa uhalisia kwamba wewe unaonaje na nani anakukosha sana kwenye uandishi wake. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment hapo mtu wangu wa nguvu.